Karibu sana mwanamichezo na karibu tuyazungumze yale ambayo yanakuwa yamejiri kwa wakati wote. Na kama leo ndio mara ya kwanza unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri kwa wakati wote. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Dirisha dogo la usajili bado halijafungwa na hivi sasa pia linaelekea ukingoni, lakini kuna taarifa hivi sasa kutoka katika klabu ya Young Africans kwamba wameweza kumtoa kwa mkopo mchezaji wao Crispin Ngushi kuelekea Coastal Union mpaka mwisho wa msimu huu. Taarifa hiyo ni official kabisa kutoka katika peji ya Instagram ya Young Africans ambayo wameweza kuposti picha ya Crispin Ngushi na kuandika maneno yafuatayo kwamba klabu ya Young Africans imeweza kumtoa kwa mkopo mchezaji Crispin Ngushi kuelekea katika klabu ya Coastal Union hadi mwisho wa msimu huu. Taarifa hizo ni za uhakika kabisa na tunatambua Crispin Ngushi amekuwa akitumikia klabu ya Young Africans katika misimu kadhaa, lakini amekuwa hapati nafasi mara zote kwenye kikosi cha kwanza. Huwa hata akipata nafasi huwa anatokea bench, lakini alipewa nafasi kwenye michuano ya Mapinduzi na aliweza kufunga goli kadhaa na aliweza kuonyesha kiwango bora. Ni mchezaji ambaye akipewa nafasi anaweza akafanya makubwa. Hivyo Young Africans, kwa heshima ya Crispin Ngushi, kwa kile ambacho amekifanya Young Africans, wanaona wasimwache hivi hivi. Wameweza kumtoa kwa mkopo ili aweze kupata nafasi na kuboresha kiwango chake. Kama anaweza akaendelea kuwa bora au akazidi ubora wa huu alionao hivi sasa, basi Young Africans wanaweza wakamrejesha kwenye kikosi chao cha kwanza. Lakini kwa hivi sasa kutokana na ufinyu wa nafasi na uhitaji wa mwalimu katika michuano mbalimbali ambayo Yanga wanahitaji kufika, basi Crispin Ngushi ametolewa kwa mkopo na atakipiga kule Coastal Union. Kwa hiyo taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji huyo iko namna hiyo, licha ya kiwango bora ambacho amekuwa kikionyesha, ambacho amekionyesha kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo Young Africans wamecheza, lakini kwenye ligi kuu amekuwa akipewa nafasi kwa muda mchache, amekuwa akionyesha kitu, lakini kwa plani za mwalimu labda inakuwa haijamridhisha. Lakini pia kwa heshima na kulinda kiwango cha mchezaji, Yanga wameona wasiendelee kumshikilia hali ya kuwa hapati nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Yanga. Ni bora wamtoe kwa mkopo aende akaendeleze malengo yake ya kimpira, kipaji chake na kuboresha kiwango chake ili aweze kuleta mazuri kwenye klabu ya Young Africans, hata kwenye soka kwa ujumla la Tanzania, kwa sababu huyu ni mchezaji mzawa wa hapa Tanzania. Yote kwa yote ni taarifa iko namna hiyo kwamba Crispin Ngushi ametolewa kwa mkopo kutoka Young Africans na kwenda Coastal Union. Una maoni gani juu ya Young Africans kuweza kumtoa Crispin Ngushi kwa mkopo kutoka katika klabu yao na kwenda Coastal Union? Je, ni wazo zuri? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote.